فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فأعيروني القلوب والأسماء، والله أسأله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa tunarejesha shukurani za dhati kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu, pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Niweni radhi, anwani ya hutuba yetu leo hii iwe ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji mliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anwani hii tumeitoa katika hadithi ya Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, الحديث الذي رواه الإمام البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. Mpokezi wa hadithi ama wapokezi wa hadithi ni mabingwa maimamu wawili wa kupokea hadithi, al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Na anayetusimulia hadithi hii ni sahaba wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwa jina la Abdullah, kijana cha Sayyidina Umar. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimiminikie, kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachungaji, nyinyi nyote ni wachungaji, na nyinyi nyote lazima mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wenu. Ni maneno mazito mno kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Tusidhanie tumeletwa duniani Mwenyezi Mungu akatukunjulia umri, kila mmoja akapawa umri alopawa, ukaondoka duniani Mwenyezi Mungu akakuacha. Hasha wa kalla, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa juu ya uchungaji wenu. Katika kuzidi kufahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallama maneno yake ya kila mmoja wetu ni mchungaji na kila mmoja wetu ataulizwa, akasema al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Imam, kiongozi, awe kiongozi wa aina yote ile, ajue yeye ni mchungaji katika uongozi wake, na ataulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu juu ya uchungaji wake, hasa hasa katika jambo zima la al-adala, hasa hasa katika jambo zima la uadilifu. Kiongozi yeyote atakayekuwa, sifa kubwa ambayo kwamba yatakiwa kiongozi awe nayo Ni sifa ya uadilifu. Na ndio maana alipoulizwa al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, kati ya hao watu wawili tumchague nani awe kiongozi wetu, Muislamu dhalim na kafiri mwenye uadilifu? Akasema Sheikh al-Islam, chagueni kafiri mwenye uadilifu, kwa sababu yule Muislamu ananufaika na Uislamu wake, lakini watu watapata madhara na sifa ambayo kwamba yuko nayo ya dhulma. Na akiwa ni kafiri na uadilifu, watu watanufaika na uadilifu, ama ukafiri ni wake yeye. Sifa ya kiongozi yoyote yatakiwa ajipambe na sifa ya uadilifu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema siku ya Kiyama, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, al-imamu al-adil. Watu wenye sifa saba watakaofunikwa na kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hapatakuwepo kivuli ila kivuli cha arshi ya Allah. Wa kwanza kabisa alimtaja imamu mwenye uadilifu. Huyu imamu anaweza kuwa ana sifa nyingi, ana sifa ya kuswali, ana sifa ya kufunga, ana sifa ya kutoa zakari, ana sifa ya kutoa sadaka, lakini yote yote kando, al-imamu al-adil akashikanishwa uongozi wake na sifa ya uadilifu. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Imam, kiongozi yeyote yule, ajue mwenye amepatiwa madaraka yoyote katika madaraka yake, basi yeye ni mchungaji na ataulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wake. Warajulu ra'in fi baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Na wewe baba, kwa hiyo nyumba ambayo kwamba unajulikana kama baba, na wewe baba kwa hiyo nyumba unayoishi kama baba, una mke wako, una watoto wako, una wale ambao kwamba wako chini yako, wewe ndiye mwenye sauti kwa hiyo nyumba. Basi anakueleza Mtume wako sallallahu alaihi wasallama, na wewe baba ni mchungaji, na utaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wako. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Na mama pia, hii dini haijawacha nyuma, haya majukumu hajaachwa nyuma. Na wewe mama ndani ya nyumba, Mtume wako anasema sallallahu alaihi wasallama, nawe vile vile ni mchungaji ndani ya nyumba ya mume wako, na utaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wako. Mwisho akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, walkhadimu ra'in, walkhadimu ra'in wa huwa fi mali sayyidi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Na wewe ambaye kwamba ni mfanyikazi, unafanya kazi yako sehemu yote ile, unachunga mali ya bosi wako, basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hata wewe ni mchungaji kwa mali ya bwana wako, kwa mali ya bosi wako, na utaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wako. Akasema mwisho, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa juu ya uchungaji wenu. Ahibati fillah, ma'al asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, pamoja na majonzi makubwa, faqad wasala alhalu bi ba'd albashar an yakuna kalbahaimi au mithla albahaim.
Tisha mno, imefikiria hadi baadhi ya hawa wanadamu ambao kwamba wamepatiwa majukumu na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na wataulizwa kuhusu majukumu ambayo kwamba wamepewa na Allah Azza wa Jalla. Hawa wanadamu wamefikiria kuwa mfano wa hayawani, na tukumbuke mwanadamu Mwenyezi Mungu alimnyanyua huyu mwanadamu kabla ya kuumbwa. Mwenyezi Mungu alitoa tangazo kwa malaika, inni jailun fil ardi khalifa, nataka kupeleka msimamizi atakayeendesha mambo ya ardhini, atakayekuwa ndiye mtawala wa kuendesha mambo ya dunia. Huyo huyo mwanadamu baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba akaamrisha malaika, isjudu li Adama, isjudu li Adama, fasajadu. Mwenyezi Mungu alitoa oda kwa malaika akawaambia, msujudieni mwana wa Adam, msujudieni huyo Adam. Wakasujudu wote isipokuwa Iblis ambaye kwamba kalaaniwa. Ndugu Waislamu, ni masikitiko makubwa kupata huyu mwanadamu ambaye kwamba laqad karramna bani adama, tumemtukuza mwanadamu. Huyu mwanadamu anakuja anakuwa kama hayawani, hata hayawani anakuwa ana afadhali kuliko mwanadamu. Na ndio maana Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, alisema kuna tabaka tatu. Tabaka ya kwanza ni malaika, tabaka ya pili ni mwanadamu, tabaka ya tatu ni hayawani. Mwanadamu ambaye kwamba ataishi juu ya mgongo wa ardhi kwa kufuata maamrisho ya Mola wake na kujiweka mbali na makatazo ya Mola wake, huyu mwanadamu atapanda daraja, atakuwa kama malaika, kwa sababu malaika la yaasuna Allah wa yafaluna ma yu'marun, hawamwasi Mwenyezi Mungu, wanafanya kama wanavyoamrishwa na Allah azza wa jalla. Lakini huyu huyu mwanadamu ambaye kwamba atawacha kufuata maamrisho ya Mola wake, akasikiza matamanio yake, akafuata matamanio yake, basi huyu mwanadamu badala ya kuwa pamoja na malaika anakuja na kuwa pamoja na hayawani, kwa sababu hayawani anafanya atakavyo. Ndio maana mtu hatakubali aitwe wewe ni hayawani, wewe ni hayawani. Hayawani hakutumiwa mitume, hayawani hakuteremshiwa kitabu, hayawani siku ya Kiyama hana cha pepo wala cha moto, wote Mwenyezi Mungu akasema kuweni mchanga. Mwanadamu ambaye kwamba atawacha kutumia akili yake kama mwanadamu akapata matamanio yake, basi atakuwa kama hayawani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am, ulaika kal an'am, bal hum adall, bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Allahumma sallim ya Rabb. Mwenyezi Mungu anasema walaqad dhara'na li jahannama kathira min aljinni wal ins, ama kwa hakika tumeumba moto wa Jahannam na tumeuandalia huo moto, watakaoingia ndani yake ni wengi, ni wengi katika majini na wanadamu. Kwa nini majini na wanadamu? Hawa ndio waliokalifishwa, hawa ndio waliotimiliziwa mitume. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na wanadamu ila nilitaka waniabudu. Sisi ndio tulitimiliziwa mitume, sisi ndio tuliteremshiwa vitabu. Pepo na moto inatuhusu sisi mwanadamu na majini. Mwenyezi Mungu anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, wengi watakaoingia katika moto ni katika majini na wanadamu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu akataja mambo matatu: lahum qulubun, La yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Wako na nyoyo lakini hawazingatii na nyoyo zao, wako na macho lakini hawatizami, wako na masikio lakini hawasikii, kwa sababu wana silaha kubwa tatu ambazo kwamba zinafaa ziwasaidie wapande daraja wawe pamoja na malaika. Wamewacha kutumia hizi silaha tatu, Mwenyezi Mungu akawateremsha chini, ulaika kalanam, ulaika kalanam, hao ni kama hayawani, hao ni kama hayawani, bal hum adallu, bali wao ni wapotofu zaidi afadhali hayawani. Na naam, sadaqa Allah, sadaqa Allah. Kuna wakati hayawani ana wafadhali kuliko mwanadamu. Mambo ambayo kwamba mwanadamu anayafanya, mambo ambayo kwamba inafikiria wakati mwanadamu anayafanya, hayawani anakuwa ni bora kuliko mwanadamu. Ni yeye radhi ahibati fillah. Kwa nini tumekuja na hii anwani? Kwa nini tumekuja na hii hutuba? Wallahi tumesikitishwa kwa siku kadhaa za nyuma, habari ambazo kwamba zimegonga mitandao, habari ambazo kwamba zimegonga social media, habari ambazo kwamba zimeenea kote ulimwenguni, ikizungumziwa mji wa Mombasa, mji ambao kwamba majority ni Waislamu, idadi kubwa ni Waislamu, mji ambao kwamba wengi wanaishi katika huu mji ni wale wamesema radina billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula. Habari za kusikitisha, hawa Waislamu kaif habari kama hii itokee katika mji kama huu, tutakuwaje sisi ndio mabalozi wa kuitangaza dini? Mji ambao kwamba umesifika kwa amana, mji ambao kwamba umesifika miaka ya nyuma watu walikuwa ni wakarimu, mji ambao kwamba ukizungumzia jambo la amani, miaka ya nyuma milango ikilala wazi, watu wanavutiwa na Uislamu na tabia za Kiislamu. Leo itokee habari kama hizi katika mitandao ya kijamii, leo itokee habari kama hizi katika mitandao ya kijamii ya mtu kushikwa, mwanablogu kushikwa na kufanyiwa kitendo cha Sodom and Gomora. Wallahi inna al-ayna latadma wa inna al-qalba la yahzan, macho yanatoka na machozi na nyoyo zahuzunika kwa habari kama hizi. Wallahi utakuwa masul kesho mbele ya Allah. Hakuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ashawahi waadhibu kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia kwa adhabu kali kama walivyoadhibiwa watu wa Sodoma na Gomora, watu ambao kwamba walitoka katika asili walioumbiwa na Allah. Mwenyezi Mungu ndiye alituumba wala hakutudhulumu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Mwenyezi Mungu alituumba akatuwekea njaa katika mwili na akatuwekea chakula ya kutusaidia njaa. Mwenyezi Mungu ametuumba ametuwekea maradhi na akatuwekea madawa ya maradhi. Mwenyezi Mungu ametuumba ametuwekea matamanio ya mume kumtamani mke, mke kumtamani mume. Mwenyezi Mungu hakutuacha, alituwekea wake zetu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Na katika ishara za uwepo wa Allah azza wa jalla amewaumbieni kutokana na nafsi zenu ndoa wenzenu ambaye kwamba ni wake zenu. Watu wa Sodom na Gomora, ahibati fillah, hawakuridhika na utaratibu wa Allah, wakaanza kujamiana. Mume anajistarehesha na mume mwenzake, mke anajistarehesha na mwanamke mwenzake.
Mwenyezi Mungu aliwatuma wanajeshi wawili, Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika wawili, akiwemo Jibril alayhi salam, mwalimu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Hicho kijiji kilibebwa, kikabebwa, kikabebwa. Vitabu vya tarehe vinasema waloko mbinguni malaika walianza kusikia sauti ya mbwa wakibweka namna walivyokaribia mbinguni. Kisha Jibril akaugeuza mji kama ule kwa kosa ambalo kwamba wamelifanya, kosa la Sodom and Gomora. Ni miji miwili iliyoko sehemu ya Israel. Mpaka leo kitendo hicho kimenasibisha na hiyo miji miwili, Sodom and Gomora. Itakuwaje katika mji wetu wa Mombasa, mji ambao kwamba majority ni Waislamu, mji ambao kwamba adhana inasikika, mji ambao kwamba tunatawadha, mji ambao kwamba siku ya Ijumaa misikiti imejaa, tunasikiza khutba. Jambo kama hili lifanyike katika mji kama huu, wallahi ni masikitiko. Na tunasema haya juu ya hii memba siku ya leo, siku ya Ijumaa, tunaeleza wasokuwa Waislamu. Uislamu uko mbali na uchafu kama huu, Uislamu uko mbali na tabia kama hii, bali ingekuwa kuna sheria ya Kiislamu, anatueleza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulu al-fa'ila wal-maf'ula bihi, yeyote ambaye kwamba mtampata anafanya uchafu huu, wote wawili, mfanyaji na anayefanyiwa, wote wauliwe. Ingekuwa kuna sheria ya Kiislamu. Uislamu uko mbali na uchafu huu, Uislamu uko mbali na tabia kama hii. Tunatangazia ulimwengu, twasema Uislamu hauhusiani na uchafu kama huu. Tukiwa juu ya mimbar, tunatoa nasaha kwa kila mmoja wetu na hasa vijana wetu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni Waislamu, saidianeni katika wema na uchaji Mungu, wala msisaidiane katika madhambi. Na uchafu kama huu bila shaka ni katika madhambi. Mwenyezi Mungu amekataa na tusisaidiane katika madhambi na tusisaidiane katika uadui, bali anasema mtume wako sallallahu alaihi wasallama, kwa yeyote aliyependa ametumika kwa uchafu kama huo, mtume wako anasema sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata limakhluqin, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumwasi Allah azza wa jalla, hakuna kumtii kiumbe kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tuko juu ya mimbar, tunatoa nasaha kwa viongozi katika utawala wao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kullukum ra'in, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachungaji, nyinyi nyote ni wachungaji, na ipo siku mtasimamishwa mbele ya Allah na mtaulizwa juu ya uchungaji wenu. Wa akhiran wa laysa bi akhir, na mwisho twasema hapa juu ya mimbar, haya ambayo kwamba tunazungumza, hatuzungumzi kwa hisia za kisiasa, hasha wakalla, hasha wakalla. Tunazungumza taqarruban ila Allah, taqarruban ila Allah, tunajikurubisha kwa Allah, tunajikurubisha kwa Allah kwa kuyazungumza haya ambayo kwamba tunazungumza, wala hatujikurubishi kwa kiumbe. Nao uko na kiumbe, kesho utafukiwa matumboni mwa ardhi, utakuwa peke yako. Wala hatuzungumzi kwa mrengo wa kisiasa, tunakemea. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi wa in lam yastati' fabilisanihi. Yeyote atakayeona munkar aiondoshe munkar Kwa kutumia mkono wake, na ikiwa hawezi atumie ulimi wake. Na tunamcha Allah kwa kadri ya uwezo wetu, twasema Allahumma shahad qad ballaghtu, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia nimefikisha. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin, wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bi taqwallah, la khayran liman kana lillahi asiya, وقد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازا. وأكثر الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ورضوان. اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة والق به في جهنم. وأقم الصلاة.